Tumesikia mbiu.
Natamani kujua ni wangapi ni mara yao ya kwanza kufika hapa, nione mikono yao. Wanasema leo ni mara ya kwanza. Oh, karibuni sana. Kama nilivyoahidi jana ya kwamba nitatoa leo zawadi ya vitabu kwa baadhi ya watu. Niliposema baadhi, kuna wengine wanasema mbona hiyo baadhi jana haikuwepo? Haya, leo zawadi ya vitabu itakuwa na kaubaguzi kidogo, lakini kesho itakuwa ni ya wote, kwa sababu baadhi ya vitabu ambavyo tumeagiza vimechelewa kufika na vitaingia huenda kesho, ila vilivyopo tunaanza na viongozi wetu kwanza, hasa walimu wa neno la Mungu, wachungaji, na kwa upendeleo wa pekee tunaanza na mchungaji wa kanisa hili. Mchungaji karibu, na mchungaji atamchukulia na askofu wetu pia. Kitabu kinaitwa Danieli na Siku Zetu. Barikiwa sana mchungaji. Na kuna wachungaji wengine, kuna yule mchungaji mmoja wa kanisa lile, alafu kuna mwingine tena wangapi tulisema? Watatu, watano, wengine wa ziada watano. Okay, naomba vitabu viwili hapo ili tuongezee. Jamani, hivi naenda kwa wachungaji, kwa hiyo msije mkaona mbona amepewa vingi sana, kwa sababu inaenda kwa wachungaji. Mungu akubariki sana, asante sana. Hivi ni kati ya masomo ambayo nimefundisha, hasa somo la siku ya jana na juzi. Kwa hiyo akisoma hiyo anaweza kufundisha vizuri kabisa bila shida yoyote. Niende kwenye kundi lingine sasa. Kuna wale ambao ni wazee wa kanisa hili, nao wasimame. Wale wazee wa kanisa hili waje wapate vitabu. Inawezekana pia ukawa ni mzee wa kanisa wa Baptist, lakini sio kanisa hili, umetokea kanisa lingine, umesikia semina ukaja, na wewe pia unaweza ukapata. Maadamu wewe ni mzee wa kanisa, njoo upate vitabu. Hawa ndio wazee wetu, Bwana wabariki sana. Masomo yale niliyofundisha utayakuta hapa. Bwana akubariki sana. Haya, mashemasi. Yaani utatamani mwaka kesho uchaguliwe kuwa shemasi. Huenda kuna wale ambao wakichaguliwa ushemasi wanasema mimi mniache. Sasa leo wameona. Kinaitwa Danieli na Siku Zetu. Danieli na Siku Zetu kina tafsiri ule unabii ambao tumekuwa tukijifunza, vimekuwa adimu, tumeagiza kutoka mbali sana. Haya, yule ndugu yetu ambaye ndiye anayeongoza maombi hapa mara ya kwanza kabisa kabla tujaanza vipindi, yule bwana yuko yule, sawa sawa. Kumtumikia Mungu kuna faida. Barikiwa sana. Praise team. Jamani, mnafikiri kwamba watachelewa jamani? Mtapata. Msiwe na pressure. Usiwe na tabu. Wewe naanza na wewe kesho. Kesho tunaanza na huyu. Kwa hiyo kesho mtanikumbusha huyu ambaye ndiye amekosa, tutaanza naye. Nani ajuae, huenda kwa kukosa kwake kesho atapata double portion. Asante sana. Najua kwamba baadhi ya wafadhili wetu ambao wametusaidia kupata vitabu hivi, wengine huenda wako hapa, wengine wako mbali wananitazama. Nipende kusema kwamba tunawashukuru kwa kuchangia vitabu hivi. Kitabu kama hiki kimoja jana nilisema 10,000, lakini ni 13,100 kwa kitabu kimoja. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vina thamani kubwa sana. Ukienda kukisoma utaona kile ambacho Mungu anasema na wewe. Leo tuna somo ambalo linasemaje? Hebu nione kama tunaona hapo mbele kichwa cha somo letu.
Unabii juu ya taifa lenye nini? Nguvu duniani. Nimewaambia kwamba kila kitu kipo kwenye Biblia. Inategemea tu ya kwamba wewe unaisomaje hii Biblia. Aise, sasa hivi nyie mmepata? Hamjapata eh? Ah. Halo, na wewe kesho. Kabisa. Usije ukanizimia maiki. Biblia ina kila kitu. Kila unachokiona duniani kipo katika Biblia. Inategemea unaisoma namna gani. Unabii juu ya taifa lenye nguvu duniani. Ufunuo sura ya 13 fungu la kwanza, tujikumbushie kidogo ambao tuliona wakati uliopita. Nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Nione kama wanafunzi hawa semina hii wanafuatilia vizuri. Tulisema kiunabii, ukiona mnyama maana yake ni nini? Ufalme au utawala. Sawa sawa, ya, mko vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba fungu la pili anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tukasema mnyama ni ufalme. Mnakumbuka tulivyoangalia hapo katika Ufunuo 13 fungu la kwanza, tuliona kwamba utawala huo ulipokea nguvu yake ya kiutawala kutokea katika serikali ya Kirumi ya kipagani. Kwa hiyo kama ilipokea nguvu yake na utawala kwa serikali ya Kirumi ya kipagani, tuliangalia ni utawala gani uliopokea nguvu kutokea serikali ya Kirumi. Tukaona ni Rumi ya Kikristo. Mnakumbuka vizuri eh? Pakawa na askofu ambaye ana madaraka ya kiserikali na madaraka ya nini? Ya kidini. Vitu vingapi jamani? Alivishika pamoja. Haya. Na baadaye aliondolewa madarakani. Danieli 7 fungu la 23. Na wakumbushia wale ambao huenda ni mara ya kwanza kuangalia. Tunapata ushahidi gani ya kwamba mnyama maana yake ni utawala? Danieli 7:23 anasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga. Anasema utakula dunia yote na kuikanyaga. Hebu endelea kusoma hapo kidogo, maana kwangu huko imepotea au na kwenu imepotea pia. Na kuivunja. Naomba hiyo kompyuta, nafikiri nikitumia itakuwa vizuri zaidi. Na tukaona kwamba ule utawala ambao umevunja vunja dunia yote ulikuja utawala wa chuma. Tuliona ni utawala wa taifa gani? Rumi ndio ilikuwa na nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana, ikatawala dunia yote. Haya, tuangalie tena bahari. Bahari, tunapoangalia bahari au maji, maana yake ni nini? Nataka tujikumbushie kidogo. Ufunuo 17 fungu la 15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Niwaulizeni tena, tunaposoma katika unabii tukiona bahari au maji mengi inasimama badala ya kitu gani? Watu wangapi? Wengi. Kwa hiyo ni fumbo ambalo linamaanisha watu wengi. Bahari, maji ni jamaa, ni makutano, ni watu wengi. Lakini tukiona pembe, pembe, unapoona pembe maana yake ni kitu gani? Ngoja nione kama tunakumbuka. Mfalme au utawala ule, nguvu. Danieli 7:24, na habari za ile pembe 10 katika ufalme huo watatokea wafalme 10. Unaona? Kwa hiyo pembe 10 ni wafalme wangapi? Kwa hiyo pembe moja ni mfalme mmoja. Anasema katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hiyo pembe ni wafalme, watawala au mfumo wa kiutawala. Tumeanza kuelewa eh? Pembe maana yake ni nini? Ni wafalme, watawala Au mfumo wa kiutawala. Kwa hiyo ukisoma kwenye unabii ukaona pembe, maana yake ni mfalme wa falme, watawala au mfumo. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 hadi lile fungu la 14. Kama umeona kwenye slide yako sema amina. Mimi natumia Kiswahili cha kisasa. Kisha nikaona mnyama mwingine, ina maana ufalme mwingine, sawa sawa, akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama joka. Ehe, twende kwenye utafsiri vizuri sasa. Utawala mwingine ukaibuka ambao una pembe ngapi? Mbili. Ina maana mfumo wa kiutawala wenye sura ngapi? Au mifumo mingapi? Miwili ya kiutawala. Unaona jinsi inavyokwenda hapo. Lakini anasema huyu mnyama ni tofauti na ule mwingine, maana sura yake ni kama ya kondoo, anaonekana kama kondoo, lakini mdomoni anaongea kama joka, kama shetani mwenyewe. Sasa ukisoma kwenye unabii unaweza ukafikiri kwamba atatokea kweli mnyama anapanda kondoo, alafu anakuja kweli anaongea. Hapana, hapana, hapana. Hiyo ina maana fulani ambayo leo utaiona, ndipo utajua kwa nini kuna uchafu mwingi unaoendelea duniani leo. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Tumeona utawala ambao ulikamatwa na Ufaransa, ilikuwa ni Rumi ya Kikristo chini ya utawala wa askofu wake ambaye wanamuita baba au papa kwa lugha nyingine. Huyo ndiye alikuwa mtawala, akakamatwa akafungwa, na alipofungwa ni kama vile jeraha la mauti liliingizwa katika utawala wake. Lakini nakwambia mnyama anayekuja kuibuka au utawala mwingine utatumia nguvu ya serikali ya kidini ya Kirumi. Kwa hiyo tutauona ni utawala gani, ndipo kesho Jumamosi alafu na Jumapili ndipo tuanze kuangalia mpinga Kristo anakuja na mfumo gani. Kwa lazima tuanzie huku tuone anavyokuja kijanja sana, akivuta kwa mbali sana. Angalia picha yako hapo moja kwa moja unaona kuna, umeona huyo mwana kondoo hapo? Mdomoni ana kitu gani? Ana ulimi wa nini? Wa nyoka. Lakini kichwani ana pembe ngapi? Mbili. Asa lazima tuangalie baada ya serikali ya Kikristo ya Kirumi kuanguka, ni nani aliyefuata mwenye nguvu kama wao? Hebu niweke nukta kidogo mnitazame. Wakati serikali ya Kikristo ya Kirumi ilivyokuwa ina nguvu duniani, hakuna mfalme au rais ambaye alikuwa anashika madaraka bila kupewa idhini kutoka Vatican. Mnafahamu mgogoro uliotokea, na bahati mbaya sana huko Afrika tumepokea madhehebu ya Kikristo bila kujua hata historia yake wakati mwingine, kwamba hivi sisi tumetokea wapi, kwa nini tunaitwa hivi. Lakini asili ya dhehebu la Anglican, neno Anglican, jana tuliangalia neno Roman Catholic, mnakumbuka eh? Eh? Naongea na watu na binadamu. Tukaona ni mchanganyiko wa majina mangapi? Roman Catholic. Roman ikiwa inamaanisha Mrumi, Catholic maana yake ulimwengu. Aha, Anglican maana yake ni Mwingereza. Inatokana na neno Anglo, England, Anglo ndio ikaja Anglican. Kwa nini ilitokea? Kulikuwa na mgogoro wa ndoa. Mfalme aliamua kuoa mwanamke mwingine, yani kinyume na taratibu za kanisa. Kiongozi wa kanisa duniani wakati huo Papa akamwambia, sikubaliani na wewe kuoa mwanamke mwingine, maana katika Ukristo mwanamke ni huyu mmoja. Kwa hiyo alipoanza kubishana, jamaa akasema, hivi mimi ni mtawala au sio? Inakuwaje maamuzi yangu mimi nipangiwe kutoka Italia Roma? Akawaita watu wake pale waliosoma ukasisi, upadri na nini, akawaita akawauliza, mnaweza kuendesha misa bila kutokea Roma? Wakasema tunaweza. Akasema kuanzia leo nakata uhusiano na Roma, naanzisha kanisa langu. Sasa litaitwaje? Asema hili ni la Uingereza, ndio likaitwa Anglican. Waafrika nao walivyokomaa wakati wa kupigania uhuru wakasema, inakuwaje sisi Waafrika tuwe tena tunaitwa tena Anglican? Baadhi wakameguka wakajiita African Inland Church, AIC. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa.
Mgogoro ulipoanzia hapo sasa. Ndio sababu unapoingia katika, ukiangalia kanisa la Anglican tunaita High Church, ile kanisa la juu lina mfanano mkubwa sana na Roman Catholic, ibada na kila kitu, kwa sababu tofauti sio kimafundisho, tofauti ilikuwa ni mgogoro wa kuoa. Huyo akasema mimi nitaongeza mke tu, hamna shida. Akamwambia wewe, dini haikubali. Akasema basi, kwani unanipangia imani wewe? Tafuta makasisi wake, akawasimika mpaka leo. Na mpaka leo nafikiri wenda wamepunguza hivi karibuni, lakini sheria ya Uingereza ilikuwa huwezi kuwa waziri mkuu kama wewe sio Mwanglikana. Na hivi unavyoona inavyoendelea pale, yule bibi yule malkia yule, pamoja na umalikia wake, ana mambo ya dini. Hata juzi hotuba yake aliyotuma kwenye bunge lake, aliwaombea baraka kwa Mungu, kwa sababu serikali ya Uingereza ni ya Kikristo Anglican. Sasa ukitoka hapo sasa, kwa sababu nawachokoza kidogo mjue historia ya kanisa lenu, ukiangalia Anabaptisti, Seventh Day Adventist, tumetokea pamoja wote. Utaona baadaye tunaitwa nani hapo katika historia. Wote tumetokea pamoja. Na ndio maana tuna mifanano mingi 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 sana tu. Mnakuta nyimbo zinafanana, unakuta majina ya viongozi makanisani yanafanana, ni kwa sababu tuna mfanano mahala fulani hapo. Ukitoka hapo unakuja kundi lingine, Lutheran. Nao walitokea Ujerumani, walikuwa na nguvu kubwa sana. Na wenyewe pia wao walijitenga na Roman Catholic, sio kwa sababu ya kuoa, hapana. Luther alijitenga kwa sababu ya mafundisho. Luther aliamini kuokolewa kwa neema, ndio ilikuwa mgogoro. Kanisa likasema hapana, hakuna kuokolewa kwa neema, unaokolewa kwa matendo yako. Unaona mgogoro huu hapo eh? Kwa hiyo inakubidi kama umetenda dhambi ukalipie cheti. Kuna cheti cha msamaha wa dhambi kanisani, unakwenda unalipia chini ya kanisa Katoliki wakati huo. Na ikiwa una hela sana, unaweza ukalipia cheti cha dhambi zijazo, kwa unalipa mapema. Sasa Martin Luther wakati anasoma yeye kuwa kiongozi wa kanisa, alikuwa anasoma ili awe padri, akakutana na kitabu cha Warumi. Wanatheolojia wengi wanaamini ya kwamba hakuna mtu aliyesoma kitabu cha Warumi akakimaliza akabaki vile alivyo. Lazima kitakupindua tu. Haleluya. Wengine mpaka wanadiriki kukiita Injili ya Paulo. Wanasema huu sio waraka, ni zaidi ya waraka. Luther aliposoma kamaliza, anasema ala, hivi kumbe kuna kuokolewa bure kwa damu ya Yesu peke yake, si kwa matendo, ni kwa neema. Akaanza kuihubiri neema. Alipohubiri neema akaambia acha mchezo, hatutaki neema hapa, tunataka watu walete hela, kanisa lipate hela. Kwa pakawa na sheria nyingi. Ndipo Luther akajitenga kwa mara ya kwanza. Ukienda Norway, ukienda Sweden, ukienda Denmark, kwa wale ambao wananifuatilia mtandaoni kutokea nchi hizo, hizi nchi zilikuwa ni nchi za Kilutheri mpaka leo bado wana nguvu ile ile. Kwa hiyo ndipo mgawanyo ulivyoanza kutokea. Sasa walivyoanza kugawanyika, hapakuwa tena na nguvu kubwa sana, taifa ambalo linaweza likatokea lenye nguvu. Angalia katika unabii anasema huyu mnyama ambaye tunamuona, huu utawala ambao una umbo la kondoo lakini ananena kama joka, umetoka katika nchi. Kutoka katika nchi. Neno kutoka katika nchi, hebu kidogo kabla sijaonyesha mafungu ya Biblia, nataka niangalie uelewa wenu wa kujitengenezea na kusoma wenyewe muelewe Biblia. Ikiwa bahari inawakilisha watu wengi, nchi itawakilisha nini? Ongea tu kwa sauti. Umeanza kuelewa unabii sasa. Kwa hiyo ukiona mnyama au utawala unatokea kwenye nchi, maana yake ni utawala unatokea kwa watu wachache. Lakini tunashangaa baadaye unaongea kama nyoka. Watu wachache au pasipomilikiwa, ndiyo maana yake hiyo. Ukiona nchi ni watu wachache au sehemu ambayo haimilikiwi. Andika Mathayo 12 fungu la 43. 12:43 Mathayo. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Hebu tuangalie tafsiri vizuri. Anasema pepo mchafu anapofukuzwa anatafuta mahali pasipo maji. Kama maji ni watu wengi, pasipo maji ambapo ni nchi kavu, ni watu wangapi? Wachache. Kwa anatafuta sehemu ambayo haijamilikiwa na pepo wengine ili apate kukaa. Biblia inasema akikosa ndipo anairudia nyumba yake. Ndio maana wachungaji wote walioko hapa, wazee wa kanisa, wainjilisti, unapokemea pepo kwa mtu akiondoka, mfundishe kuishi maisha ambayo yanazuia wasirudi, kwa sababu wana tabia ya kutafuta warudi tena. Sasa kumbe sehemu ambayo haina watu inatambuliwa kama nchi. Fungu hilo hilo Mathayo 12:43 Kiswahili cha kisasa anasema hivi: pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu huzurura zurura. Ndio maana napenda Kiswahili cha kisasa hiki. Huzurura zurura jangwani kukavu, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. Kwa hiyo ni kweli huu utawala unaotokea katika nchi ni utawala unaotokea eneo lisilo na watu, na utatokea mara baada ya Rumi ya Kikristo kuanguka. Maana ya pili ya nchi ni eneo la msaada. Nimesemaje? Kwa hiyo ukisikia nchi kiunabii ni watu wachache au eneo la nini? La msaada, ndiyo maana yake. Kwa hiyo tukiona huu utawala unatokea katika nchi, ina maana unatokea kwa watu wachache au unatokea eneo la msaada. Eneo ambalo lilikuwa ni la kimsaada ndipo utawala unatokea. Angalia Ufunuo 12 fungu la 15 hadi 16. Kabla sijasoma nikumbushie hili. Tulipata ombi moja kutokea hapo ya kwamba mwisho wa masomo haya tuweze kuwapatia flash zinazobaki ili usihangaike kwenye mtandao YouTube. Kwa hiyo hawa wanao shoot wanaandaa flash hizo. Kwa hiyo mwisho tukimaliza watawapatia hizo flash ili uweze kuangalia na kurudia tena uweze kuelewa semina hizi vizuri. Ufunuo 12 fungu la 15 hadi 16. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto ili achukuliwe na mto ule. Mnakumbuka tuliona nyoka ni Rumi ya kipagani au shetani. Mnakumbuka vizuri eh? Alafu mwanamke tuliona ni kitu gani? Kanisa. Kwa hiyo hapa Rumi ya kipagani au shetani anatoa maji kama mto, anatumia watu wengi ili aliharibu kanisa. Endelea hapo, anasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule lililoutoa lile joka katika kinywa chake. Nchi tumesema ni sehemu ya msaada, mnakumbuka eh? Au watu wachache. Kwa hiyo msaada ukatokea ukalilinda kanisa. Haleluya! Hebu nielezee kidogo hii uweze kuipata kwa kina, mwanafunzi wa Biblia. Wakati Rumi ya kipagani ilipoamua kutesa Wakristo, cha kushangaza ni kwamba baadaye Rumi ya Kikristo chini ya askofu wa kanisa Katoliki ilianza kuwatesa tena Wakristo wenzao, wale wote ambao walipingana na imani, lakini wakakimbilia maporini. Na hata wakati wa Rumi ya kipagani walikimbilia maporini pia. Na ili ujue Wakristo walikuwa ni wachapakazi, kitendo cha kukimbilia porini kilitikisa serikali ya Konstantino. Maana kodi ilifanya nini? Ndiyo maana nawaambia unatakiwa uwe imara mpaka wanafikiria mara mbili mbili. Ngoja nikuongezee kidogo nyingine. Una habari kuna mtu hata kama akifa hapa watu hawajui. Yaani ndio baadaye ataambia alikufa. Lakini kuna mtu hata akigongwa na baskeli Arusha nzima inajua. Jamani, kweli si kweli? Yaani akiguswa tu na baskeli mtasikia Diamond Platnumz amegongwa na baskeli Ngarenaro. Sasa wakati huo Wakristo walikuwa wanafuata amri ya Mungu ya kuchapa kazi. Mnaifahamu? Asiyefanya kazi siku sita.
Walikuwa wanafanya kazi, wanalipa kodi. Na mimi huwa nikiongea na ninyi nawaambieni wafanyabiashara wacha Mungu, ulipaji wa kodi ni sehemu ya ibada. Lipa kodi. Wakitafuta mlipa kodi mwaminifu wanasema huyo hapo. Kule Singapore kuna kanisa moja linaitwa New Creation Church la mchungaji Joseph Prince. Walifanya utafiti wakashangaa mambo yafuatayo. Wafanyakazi waliopata ufanyakazi bora na waaminifu walikuwa waumini wa New Creation Church. Ikabidi yule mtafiti aanze kuuliza, hivi hilo kanisa linafundisha nini? Kwenda kanisani wanafundishwa kuchapa kazi lakini na utii. Haleluya, haleluya. Konstantino akakaa akasema, sasa kwa sababu kodi imeshuka na jamaa ndio wachapa kazi, inabidi niwatoe kule porini, waambieni waje. Wale jamaa wakarudi. Waliporudi wale Wakristo sasa wakaanza kufurahia ya kwamba serikali inawakubali. Tuko sawa sawa? Kuwa makini ninapoelekea. Wakaona wamekubalika. Walipokubalika wakalewa na madaraka, ndio wakageuka wakaanza kuwatesa Wakristo wenzao. Na nikwambie, hakuna mtu mbaya kuliko muumini mwenzako. Nafuu aliyeko nje kuliko, maana huyu mkiambiana Bwana Yesu asifiwe, amina amina, tabasamu la Kichina kabisa yani. Lakini subiria. Unajua Yesu alitabiri hilo tukio akasema mtasalitiana ninyi kwa ninyi. Ndicho kilichotokea. Na kwa bahati mbaya kuna makosa mawili yaliingia. Kosa la kwanza kusalitiana, lakini kosa lingine wakaanza kuingiza imani za kipagani kidogo kidogo, na sanamu za kipagani zikaingizwa kwenye kanisa kidogo kidogo, na zikaanza kupewa majina matakatifu. Mpaka leo hii ninavyoongea na wewe, kuna mtu nikimtajia kitu hapo chap anaweza kusema ha, hivi kumbe ndivyo ilivyo. Sikiliza nikwambie, sanamu inayoitwa ya Bikira Maria na mtoto Yesu ilikuwepo kabla ya Ukristo haujaja. Hivyo hivyo ilivyo na yule mtoto vile vile, Ukristo haujaja ilikuwepo. Sanamu ya Mtakatifu Yosefu ilikuwepo kabla Ukristo haujaja. Yaani kabla Yosefu huyo mwenyewe tunayemsema hayupo, hiyo sanamu ilikuwepo. Hii unayoona ya Bikira Maria hii ambayo ameshika na katoto pale, yule ni Mungu anaitwa Ishtari au Ashtoreth, ilikuwepo kabla. Na kale katoto ni Mungu anaitwa Tamuzi, ilikuwepo kabla. Ila tu zikabatizwa zikapewa majina ya Kikristo. Kwa hiyo wakasema ili wapagani nao waje kanisani, waje waone zile picha zao. Wakasema aha, watakuja kanisani ndio, tutapata sadaka ndio, ziwekeni hapo. Akasema lakini watatuuliza mbona ndio zinatumika kwenye upagani? Akasema zibadilisheni majina. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Kwa Ukristo na upagani vikaoana. Msije mkashangaa ndugu zangu, mmekaa hapa wa Baptist, ndipo mlipotokea ninyi. Walipoanza kuibuka viongozi wakasema hatuamini hiki, wakaanza kutengwa na makanisa yao, wakaanzisha movement. Ndipo wakaanza Methodist, wakaja Baptist, wakaja Seventh Day, wakaja makundi mengi, na wenyewe pia wakameguka baadaye, wakatokea Mashahidi wa Yehova. Wote movement yake ilikuwa ni kukosoa upagani. Na nimewaambia hivi, Baptist ikaja na fundisho la ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji ambao wenzao walikuwa hawajui. Tuko sawa sawa? Hawa ambao wanajiita Seventh Day Adventist kwa awali walikuwa hawabatizi kwa kuzamisha, wakaja kufundishwa na Baptist. Wakasema aha, hivi Biblia inasema hiyo? Wakasema ndio, tumeamini. Ndio maana katika neema ambayo huyu askofu wenu amepewa, neema aliyopewa mojawapo ni kutambua kwamba kila mmoja amepewa cha kwake. Kwa hiyo ukivichukua ukivichanganya pamoja unapata waumini wenye nguvu. Lakini wewe umepata wapi mtu ambaye anakula tu wali siku zote?
Atapata ugonjwa. Lakini ukichanganya kunde, mchicha kidogo, umenielewa sasa eh? Ndio chakula hiki kinachanganywa kwenye hii mimbari. Ila nashukuru pia jana askofu akatuambia kwamba katika kuchanganya huko kuna wakati pia walipata feki. Ni kawaida. Na kila tukio ni funzo. Maana ikitokea baadaye unaanza kuwa makini, unaangalia mara mbili mbili baba. Na nimewaonya tangu juzi, askofu ulikuwa hujafika wakati ule tulipoanza, nikawaambia usidanganywe na mtu kisa anashika Biblia. Usidanganywe na mtu kisa anasema Bwana asifiwe. Hakuna. Angalia zaidi ya hapo. Kila mhubiri yeyote anapimwa na neno. Biblia ndiyo faino yetu, haina mjadala. Ndio baadhi ya waanzilishi wetu wakasema haiwezekani Ukristo na upagani vikafanya nini? Vikachanganywa pamoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Wakaanza sasa. Hebu tuendelee tuone kinachoendelea hapo. Anasema nchi ikamsaidia yule mwanamke. Kwa hiyo nchi wakati mwingine inasimama badala ya kinachosaidia. Mwanamke ni kanisa. Mnakumbuka hiyo eh? Hii ndio kwenye kumbukumbu zangu sikuwapa mafungu. Ndio maana nataka uandike mafungu leo. Mtu akikuuliza una ushahidi gani ya kwamba kiunabii mwanamke ni kanisa? Ni Wakorinto wa pili 11 fungu la 12 na Yeremia 3:8. Sikiliza sasa. Sasa turudi tuone huyu mnyama ambaye anakuja kutumia nguvu yake na baadaye anatumika na mpinga Kristo hapo baadaye. Angalia Ufunuo 13 fungu la 11 hadi 14 ambalo nafikiri umeliandika tayari. Anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia yote na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Huu utawala utakaoibuka utakuwa na nguvu dunia yote, na utakuwa na uwezo wa kuitiisha dunia yote ili iweze kutii mamlaka yake. Kwa lugha nyingine, ili iweze kuwa na utawala mkubwa wa kutiisha dunia, lazima iwe ni super power, taifa lenye lazima. Lakini lazima pia lipate nguvu yake kutokea katika Rumi ya Kikristo. Ndiye anampa nguvu, anamwambia songa mbele, ninakuunga mkono, songa mbele. Hebu angalia jinsi inavyokwenda. Mnakumbuka vizuri kabisa tuliona kwamba Rumi ile ya Kikristo ilitawala kwa muda wa miaka 1260 ambao kiunabii ilitajwa ni miezi 42. Tukapiga mahesabu 42 mara 30 ni siku 1200 na ngapi? Na 60, ambayo ni miaka 1260. Miaka yote hii askofu wa kanisa Katoliki ndiye alikuwa anatawala dunia yote kiserikali na kidini. Kwa hiyo huwezi kufurukuta miaka 1260 alikuwa madarakani. Na utawala wake aliupata kwenye Rumi ya kipagani ambao ulianza mwaka wa 538 baada ya Kristo, ndipo akapewa madaraka, na ukaishia mwaka wa 1798 alipopinduliwa na serikali ya Ufaransa. Vyote hivi ninavyokuambia ni vya kihistoria, viko wazi kwenye historia, na ikatimia miaka ile ile ambayo Biblia ilisema. Februari 15, 1798, yule jenerali wa Kirumi akaenda akamkamata askofu akiwa katika ofisi yake, akamwambia tulikuomba uachie serikali ubaki na dini, au uachie dini uingie kwenye serikali, lakini hukusikia. Sasa kwa sababu hukusikia wewe, wakamchukua kwa nguvu, akatekwa nyara, tayari utawala wake ukaanguka. Sikiliza sasa, mwaka wa 1497. Mwaka gani nimesema? 1497. Pakawa na ugunduzi fulani wa taifa jipya. Naendelea, ukiwa tayari utaniambia.
Kuna mtu mmoja akagundua taifa, anaitwa Columbus. Akiwa katika kuzunguka kwake kufanya utafiti, nafikiri hiyo picha mnaiona, eh? Mnaiona hiyo picha ya Columbus? Naongea na watu au na binadamu? Mnaiona, eh? Akagundua kuna taifa linaitwa Amerika. Alianzia maeneo mengi, wanakataa kwamba sio mgunduzi kiukweli, ila ni kwamba ndipo aliliona kwa mara ya kwanza na akalitambulisha duniani, kwa sababu lilikuwepo na lilikuwa lina watu, na waliokuwepo hapo kwa mara ya kwanza walikuwa ni Wahindi wekundu. Na alipoanza kulitambua akalitambulisha duniani, lile taifa likawa ni kimbilio la wakimbizi toka Ulaya. Hawa wakimbizi toka Ulaya walikuwa wanakimbia kitu gani wakienda Marekani au Amerika kwa wakati huo? Walikuwa wanakimbia mateso ya kidini. Na hii ilinigharimu kulithibitisha hili, kutafuta tovuti ya kiserikali yenye mamlaka katika hii statement, nami ninaisoma. Ni katika makala iliyo inaitwa Religion and Founding of the American Republic, America as a Religious Refuge, the 17th Century Part 2. Ninasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitaitafsiri kwa Kiswahili. Although they were victim of religious persecution in Europe, the Puritans supported the old world theory that sanctioned it, the need for uniformity of religion in the state. Anasema ingawa walikuwa wahanga wa manyanyaso ya kidini huko Europa au Ulaya, Wapuritan waliunga mkono nadharia ya ulimwengu wa kale iliyoidhinisha uhitaji wa umoja wa dini katika jimbo au katika taifa. Ina maana inatuthibitishia kwamba Amerika ilikuwa ni kimbilio la wakimbizi wa kidini. Na ukiangalia katika ule unabii unatuonyesha ya kwamba huyu mnyama anaibuka akiwa kama mwana kondoo. Na mimi niwaulizeni, mwana kondoo kibibilia anawakilisha nini? Yesu Kristo. Na hata kuna salamu tunasalimiana, sikumbuki ni Waluteri au ni Waanglican wanatumia hii salamu ya mwana kondoo ameshinda. Ni dhehebu gani ile? Moravian. Ni Moravian, eh? Mwana kondoo ameshinda, alafu tunaitikaje? Tumfuate. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Wakati Marekani inaibuka ilikuja na sura kama ya Yesu, ikawaambia wote mnaoteswa kidini njoni Marekani, njoni. Ndio wakaanza kukimbilia. Hizi familia za wazungu nyingi ambazo unaziona Amerika zilitoka Ulaya. Ndio maana hata hii ndume inaitwa Trump, wanaona asili yake ni huko huko tu. Wengi unaona walitokea huko, walikuwa wanakimbia mateso. Sikiliza hii. Founded on July 4th, 1776, the United States of America harbored those Christians who were fleeing papal persecution in Europe. Anasema hivi, taifa hili limezinduliwa Julai 4, 1776, na anasema lilikuwa ni kimbilio kwa Wakristo waliokuwa wanakimbia mateso ya upapa kutokea Ulaya. Pembe mbili maana yake ni nini? Na nukuu kitabu kinaitwa The US in the Bible Prophecy cha Oktoba 18, mtandaoni utakipata katika tovuti niliyoweka hapo. Anasema hivi, its constitution is based on Protestant Christian principles, including the right for an individual to worship God according to the dictates of their own conscience. Separation of church and state has also been written into these laws in order to prevent a repeat of the dark ages of papal tyranny. The two horns of the lamb-like beast represent the key principle upon which it was founded, Protestantism and Republicanism. Anasema katiba yake inategemea kanuni za Ukristo wa Kiprotestant, ikiwa ni pamoja na haki ya mtu binafsi kumwabudu Mungu kulingana na dhamiri yake mwenyewe. Utengano wa kanisa na serikali pia umeandikwa katika katiba ili kuzuia kurudia kwa zama za giza za udhalimu wa kipapa. Pembe mbili za mnyama kama kondoo zinawakilisha kanuni muhimu ambazo juu yake ilianzishwa Uprotestant na Ujamhuri.
Ndio pembe ngapi? Mpaka leo taifa la Marekani wana vitu hivyo, wanasema kila mtu ana uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa dhamira ya. Lakini wakasema sisi ni taifa linaloshikilia itikadi za Kiprotestant. Ndio ilikuwa msimamo wao. Ndio maana hata katika dola ya Marekani ina maneno in God we trust. Lakini wakasema pia wana msimamo wa Kirepublican. Sasa sikiliza vizuri hapa utofautishe. Republic ni kama mfumo wa kiserikali ambao unawafanya watu wawe na misimamo fulani. Hebu kabla sijaenda hapo kwenye superpower niseme hivi. Siku zote ukiona serikali ya Republic imeshika madaraka Marekani, utaona wanarejesha maadili. Nimesemaje? Siku zote ukiona Democratic wanashika, subiria uchafu na takataka. Wakati wa Barack Obama alipoanza na umaarufu wake, akakamata vizuri, akashika vizuri madaraka. Awamu ya pili iliposhika ndipo akaanza ushoga. Mnakumbuka eh? Ndipo akaanza kutoa katika mashule ya Marekani, kwa sababu Amerika ilikuwa ni taifa la Kikristo Protestant. Shule zao zote zilikuwa zina amri 10 zimewekwa hapo. Niseme zote, labda niseme nyingi. Zikaanza kutolewa. Alipoanza kushika Trump, kama mnamfuatilia vizuri, wakati ameanza, alianza na mambo ya kidini. Ibada zikawa nyingi, mnakumbuka eh? Na ndiye akaanza kupiga vita ushoga, mnakumbuka hayo maneno eh? Ndiye wa kwanza huyo. Lakini kwa bahati mbaya hakukaa sana. Nafikiri ndiye rais wa kwanza ambaye ameshika awamu moja Marekani. Sijui labda kuna mwingine, huenda kuna mwingine, lakini alishika muda mfupi sana. Lakini Republican siku zote wanarudisha watu katika mstari, katika mambo yale ya zamani. Wanasema tusitoke nje ya mstari. Ndivyo walivyo wao. Na wakishika wengine, hata mauaji unaona kama yanaongezeka hivi, kama vile yanakuwa ni mengi kiasi fulani, maana wana kauhuru fulani. Ndio tofauti yake. Sasa superpower Marekani kwa kigezo kipi? Kwa nini tuone ndiye huyu aliyetabiriwa hapo na ndiye anayetupeleka kumkamata mpinga Kristo huko baadaye, kama hatutaelewa maandiko haya? Neno superpower maana yake ni nini? Kwa mujibu wa dictionary ya Oxford, superpower anasema ni jina, noun, a very powerful and influential nation used especially with reference to the and the former Soviet Union when these were perceived as the two most powerful nations in the world. Anasema neno superpower likitumika ni taifa lenye nguvu na mvuto mkubwa duniani. Na anasema lilitumika sana wakati huo likiwakilisha Marekani na Usovieti. Tuliza mawazo yako kidogo, naomba unitazame. Tukisema Usovieti tunamaanisha Urusi na mataifa yanayofuatana nayo, Ukraine, Czechoslovakia na wengineo walikuwa ni Soviet Union. Walikuwa na nguvu. Hapa nataka nikwambie jinsi wenzako wanavyoangalia miaka 100 mbele. Wanaweza kukuletea chanjo ya watoto hapa sasa hivi ikiwa na lengo la miaka 50 mbele kuleta ugumba na kuoverbleed kwa wanawake. Ila wewe unaangalia lini? Sasa hivi hapa. Tulikuwa tunaongea nadhani na askofu humo ndani kwamba hivi hadi chanjo ya minyoo unashindwa kwenda kununua dawa ya minyoo hapo. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani hata hiyo. Sasa kwa nini nimekuambia hili? Amerika imetabiriwa kwamba itakuwa superpower. Wakati huo Usovieti ulionekana ndio una nguvu, Urusi. Unajua miaka hiyo wakati Urusi na nguvu, hata baadhi ya watu walipokuwa wanasoma huu nabii wakiambiwa kwamba Amerika itakuwa superpower, walikuwa wanacheka. Wanasema hicho kitu hakiwezekani. Urusi na nguvu. Hawakujua kwamba kuna kitu kinapigwa. Wataalamu wa kitu kinaitwa conspiracy theories wanasema hivi, Marekani chini ya CIA walituma mwanamke mmoja akaenda Urusi, akawa raia wa Urusi, Akakaa huko, ametumwa mission, akaambiwa wewe uhakikishe umeoana na Mrusi na mtoto atakayezaliwa tutamsomesha, maana kuna kazi tunakwenda kumpa. Akazaliwa mtoto kwenye ile ndoa akaitwa Michael. Mtoto akasomeshwa, akaenda kusoma Marekani, akawa na nguvu, wakahakikisha wanamkampenia mpaka akawa rais. Ndio kwa jina maarufu Mikhail Gorbachev. Huyo akiwa rais ndiye akaangusha Usovieti. Wewe unaangalia hapa, jamaa wanaangalia miaka 100. Kwa ukiona hiki ambacho kinaendelea Ukraine sasa hivi na mengineyo, siri iko hapo na kwenda kuambia sasa. Hicho kitendo kiliwaumiza sana Warusi walipojua. Maana usione kwamba nao ni wajinga. Wakakaa wakachunguza, wakasema kumbe tumechezewa. Wakawachukia wa Marekani milele. Ndipo ugomvi wa mataifa mawili ukawa umeendelea. Unaweza ukaona ugomvi wa nje, lakini kuna ugomvi wa ndani ambao umejificha humo ndani. Jamaa wana hasira. Kwa wale wa ndani, Warusi wa ndani, kila akikua anaambiwa ukimuona Marekani ni mbaya, maana alitunyang'anya majimbo yetu. Na kweli wakaanza kujitenga, kuna majimbo yakaanza kujitenga madogo madogo. Nimekupa mfano wa Ukraine ikajitenga, ilikuwa chini ya Russia, na Ukraine ilikuwa ni kubwa yenye nguvu sana. Ukienda kuna kina Kosovo, akina nani, mpaka leo kuna daladala zimeandikwa Kosovo. Wakaanza kujitenga, Russia ikabaki yenyewe. Na ukimwangalia Putin ni kama vile amechanjiwa utaifa wake, yaani kama vile kwenye damu. Na ni jamaa ambaye ukimuona hivi, mpaka Trump mwenyewe alihojiwa akaambiwa, mbona umesikika ukimsifu Putin? Akasema yule jamaa ni kichwa. Na Putin naye akahojiwa akasema Trump ni ubongo mwingine. Kila mmoja anampa saluti mwenzake. Sasa sikia, Putin alishika madaraka wakati fulani, akawa ni rais wa Urusi kwa muda mrefu tu. Alivyoondoka madarakani, akampandisha rafiki yake anaitwa Medvedev, ndiye akawa rais. Wanaomfahamu Medvedev wanasema kwamba asingeweza kuwa rais kama sio backup ya Putin. Kwa sababu Medvedev hata ukimpeleka mbele ya watu hivi aongee, ana aibu. Ili aweze kuongea na watu lazima apige pombe kidogo. Siku ambayo anaapishwa alikuwa yuko nchwi, na alivyoshika madaraka tu akawa rais, akamteua Putin kuwa waziri mkuu. Unaona mchezo unavyokwenda eh? Putin ametoka urais, anashika mwingine hapo anateuliwa. Medvedev alivyoondoka tu kwenye urais, Putin akawa rais mpaka leo. Ndio maana nawaambia kile kichwa mkiache kama kilivyo. Ana picha ambazo anacheka chache. Nilihangaika nikasema huyu jamaa sijamsikia hata akitambulisha mke. Ndipo nikagundua kumbe aliwahi kuoa akadivorce. Ni ubongo mwingine ule. Sasa cha ajabu ni hiki. Huu mgogoro mnaouona, mgogoro unaoendelea, yeye alijua kwamba kupitia majeshi ya NATO, umoja wa NATO, wanahitaji kumaliza kabisa Urusi aishe nguvu, kwa sababu bado ana nguvu. Na ili mpinga Kristo aje aweze kushika dunia yote, inabidi mataifa yote yenye nguvu yawekwe wapi? Chini. Yote yapigwe chini kabisa kabisa kabisa. Na moja wapo ni Urusi. Na mkitaka mjue Urusi ana nguvu, angalia vita ambayo imedumu kwa muda mfupi, mafuta yakapanda, ngano. Wakamtania mzee Museveni kule Uganda kwamba mzee Museveni alipoambiwa ngano imepanda, akamwambia acheni kusumbuka na mikate, kula mihogo. Maisha yaende. Hata wakati wanaweka vikwazo wakati fulani, kuna mtu mmoja nikamwambia, alikuwa ananiambia mchungaji wewe unaongea tu. Nikamwambia wamemwekea Russia vikwazo. Nikamwambia subiria, huyu jamaa hawezi kutikiswa na vikwazo vya uchumi. Utaona ubabe utakaofuata. Haikupita siku tatu, Russia ikatangaza. Putin anasema Yeyote anayekuja kununua mafuta kwangu, sitaki hela ya kigeni, atatumia ya kwangu. Mbabe. Kwa hiki kinachoendelea ni kuhakikisha kwamba kila taifa lenye nguvu linawekwa wapi? Chini, ili super power abaki peke yake Amerika. Anasema hapo mwanzo alikuwa kama mwanakondoo, lakini mdomoni akatamka kama nani? Joka. Ndio sababu nikaulizeni swali juzi hapa nikasema hivi, kama wanahitaji kusaidia Ukraine, unaisaidia kwa kuipatia silaha, si kuongeza mauaji? Maana ukipeleka silaha, Urusi anasema na mimi nitapiga zaidi. Ndio maana nakwenda anafukua mpaka majumba, majengo ambayo raia wanakaa yanapigwa. Maana anasema mtanyooka tu. Ukiona Ukraine inapigana, ni Marekani inapigana, Uingereza inapigana. Mnakumbuka vizuri alienda Johnson akaenda Ukraine. Hao ndio wanaopigana. Yaani kwa ujinga ambao unaoendelea, Ukraine inafanywa kuwa eneo la mapigano ya mataifa mbalimbali. Ngoja nikwambie ubongo mwingine wa huyu Putin. Ubaya wengine wanaweza kunitafsiri vibaya ambao wananiangalia, kwa sababu niliwahi kutangaza Putin namkubali kabla ya vita. Kwa hiyo video zangu nyingi waliziona nikisema Putin, Putin. Wanasema huyu jamaa huenda hata vita anaunga mkono. Siungi mkono vita kabisa. Hata kidogo. Ila tu ni kwamba huu bongo huyu jamaa niliukubali tangu huko. Nimewambia ndiye rais pekee aliyepiga marufuku GMO kwenye nchi yake. Akasema sitaki vyakula vilivyoharibiwa vinasaba, tunakula asili. Ndio leo kile kichwa kinaangalia mbali. Sasa nataka nikwambie ule ubongo ujue kwamba ni ubongo wa ziada. Na mimi kati ya madhaifu yangu ninapenda hapa. Nikiona lijitu hapa liko vizuri nalipenda. Ila nikiona ubongo huko empty basi. Kati ya vitu vya ajabu ile jamaa, siku zote ukimtembelea ukaenda kumsalimia Putin, ukaruhusiwa kuingia kwenye ofisi yake, hatoki saa hiyo hiyo. Utakaa hapo utamsubiri rais. Anaweza kupiga masaa, unangoja. Inasemekana alishawahi kumwacha hata papa aliyekuja kumsalimia masaa matatu. Ndio yule ni ubongo mwingine. Sasa sisi wana saikolojia huwa tunaelewa sababu. Anacheza na akili yako. Ukimgoja masaa matatu utachoka. Maana piga picha umeambiwa anakuja nusu saa, lisaa lizima, la kwanza, la pili, la tatu. Kiakili utafanya nini? Ukichoka akija akiongea na wewe, yeye ndiye anayetawala mazungumzo. Ndio maana msione halikubali kubali mazungumzo ya haraka haraka. Hapo anasema tunataka tuongee naye, halisemi chochote. Liko tu limetulia tu. Ukiona limekubali mpaka lihakikishe kwenye hayo mazungumzo hayo litakutawala. Habari ya jioni. Hata unaweza ukasema sasa mchungaji, mwisho ni nini? Kwa kuwa tunaamini Biblia ilivyosema ni kwamba mwisho Amerika inakwenda kuwa superpower ya ukweli ili inene kama joka. Na kiukweli mnaofuatilia mambo, kama kuna taifa limenyanyasa watu duniani, mojawapo ni Amerika. Sawa. Ndio maana saa nyingine hata nikiona unaona misaada imetolewa, inasema kwa msaada wa watu wa wapi? Lakini hao ndio walienda Iraki wakapiga. Na documentary moja nilikuwa naangalia inaitwa Truth About September 11. Yule mtafiti alichunguza kila kitu pale. Yaani niliona moja ambayo iliniuma, bibi wa Kiarabu amemshikilia mjukuu wake, amekufa, akamnyanyua juu, anamuuliza Mungu, anasema Mungu uko wapi? Hivi huoni hiki hapa? Lakini Marekani ilipeleka wanajeshi wake wakaua. Syria the same. Wanajigamba kabisa juzi juzi baada ya kumuua Gaddafi, wanasema tumegundua staili mpya ambayo hatupeleki vijana wetu kuteseka tena. Staili mpya ikoje? Anasema tutawatumia watu wa ndani humo humo kumuondoa tusiyemtaka.
Na Gaddafi mwacheni vile vile alivyokuwa, ilikuwa naye ni ubongo bongo mwingine kabisa. Mna habari Gaddafi alikuwa anasaidia mpaka nchi majirani. Kuna nchi hapo majirani zake amewajengea barabara. Sasa yule mwanaume alitaka Afrika yote iwe na sarafu hii, na ubabe alivyokuwa mkubwa, sisi tunatumia sarafu zetu hivi unakuta ni visilver sio na nini, yeye alitaka iwe gold. Jamaa wakamwambia unataka kuangusha dola. Ndio maana mpaka leo hata bajeti za kwetu za serikali itapitishwa, mwisho unasikia bajeti hii ni shilingi kadhaa, kwa dola za Kimarekani ni kadhaa. Ndio utajua super power ni nani. Mpaka leo viongozi wetu wakubwa wa Afrika anapoingia madarakani, moja ya sifa anayojisikia vizuri ni endapo ataalikwa Marekani. Akienda kule sema yes, ndipo utajua super power ni nani. Ndiye kiranja. Hivi nani alikuwa ananiambia juzi kwamba Putin juzi ameuliza, hivi nani aliyempa Marekani ukiranja wa dunia? Ukikosea yeye ndiye anayekuambia hapo umekosea. Anasema atanena kama joka. Kuna majimbo nchini Marekani ambayo walikuwa na, sijui kama imeshapitishwa hivi karibuni, lakini walikuwa nadhani wametoka wameshapitisha utoaji wa mimba wa kuanzia miezi 0 hadi 9 wanauhalalisha. Anasema mwisho atanena kama joka kabisa. Ukitaka ushetani mwingi duniani utakuta Amerika na Canada. Japo Uingereza pia ipo, lakini hapo ndio maeneo yenyewe. Mwisho atanena kama joka. Sasa huko tunakoenda, wakati anapokuwa super power, kuna vitu ambavyo atavifanya. Ngoja nikuthibitishie nyingine tena. Kuna tovuti moja kama unaiona hapo inaitwa ni Britannica, Encyclopedia Britannica. Ni kati ya vyanzo vya tafiti vinavyoheshimika kisomi. Ukinukuu Wikipedia unaweza kuambia hiyo haina kitu, ila ukinukuu Britannica unaambia hiyo ni source inayoheshimika. Na mimi nainukuu leo. Ameandika Andy Munro, anasema superpower maana yake ni nini? A state that possesses military or economic might or both and general influence vastly superior to that of other states. Ngoja nikuongezee nyingine hapo mbele. Britannica hiyo hiyo naongezea, alafu nitakutafsiria kwa lugha ya kwetu ya Kibantu. Scholars generally agree on which state is the foremost or unique superpower. For instance, the United Kingdom during the Victorian era and the United States during and immediately after World War II, but often disagree on the criteria that distinguish a superpower from other major powers and accordingly on which other states, if any, should be called superpowers. Na tafsiri kwa lugha ya Kibantu. Taifa lenye nguvu kubwa ni taifa ambalo lina nguvu za kijeshi au kiuchumi au zote mbili na ushawishi wa jumla zaidi kuliko mataifa mengine. Wasomi kwa ujumla wanakubaliana juu ya taifa gani ni la kwanza au la kipekee lenye nguvu. Kwa mfano, Uingereza wakati wa enzi ya Malkia Victoria na Marekani wakati na mara baada ya vita ya pili ya dunia, lakini mara nyingi hawakubaliani juu ya vigezo vinavyotofautisha nguvu kubwa kutoka kwa nguvu nyingine kubwa, na kwa hiyo ambayo mataifa mengine ikiwa yoyote yapaswa kuitwa yenye nguvu kubwa. Marekani anasema Victoria, wakati wa Malkia Victoria Uingereza ilikuwa super power kidogo, lakini anasema Marekani ni wakati wa vita ya pili na baada, ina maana mpaka leo wasomi wanasema hiyo ndio super. Na huyu jamaa akikukoromea, ukisikia tu unapigana na Marekani, unaomba po kabisa. Kumbuka Ufunuo 13:11 hadi 14, anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwana kondoo, akanena kama joka. Ndugu yangu, hivi tunavyoongea unabii huu umetimia. Amerika ndiye tishio wa dunia, na watu wengine wakisoma unabii huo wanaweza wasielewe kinachofuata baadaye. Sasa huyo Amerika huyo ndiye anayekwenda kulazimisha ibada dunia yote, na atailazimisha kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, hakuna wa kumkoromea. Hivi tunavyoongea anawamaliza nguvu taratibu taratibu wale wote wanaokoroma. Unabii unasema usije ukadhani Marekani itabakia na in God we trust. Huko baadaye inabadilika na imeshaanza kubadilika. Ukiwa na dola yoyote, dola moja nadhani, utaona pale kuna picha ya pyramid. Pyramid ni nembo kubwa sana inayotumika na waabudu mashetani. Na hata hivyo wanaamini waanzilishi wa taifa lile walikuwa ni katika kundi la wajenzi huru. Ndio maana pia katika dola hiyo utakuta kuna picha ya nguzo mbili, ambayo nguzo mbili zinatumika na waabudu shetani, wakiamini moja ni ya Yakim na nyingine ni ya Boaz. Wao wanaamini ya kwamba wanafuata Biblia katika ibada zao, lakini kiukweli katika level za juu anayeabudiwa ni shetani. Na kitu cha ajabu ni hiki, huwezi kujiunga nao kama huna vigezo vifuatavyo. Moja, uamini ya kwamba kuna Mungu. Mbili, uwe ni mtu mwenye tabia nzuri katika jamii, wanasema good moral. Ukiwa na hizo sifa ndivyo unajiunga na wao. Mdogo mdogo kule unapoingia hawakuonyeshi kwamba unaabudu shetani. Taratibu utajikuta kadri siku zinavyoenda, unavyopanda vyeo, madaraja, ndipo mwisho utagundua anayeabudiwa ni Lucifer. Nina video moja ambayo tutaangalia huenda Jumapili kama nitapata namna nzuri ya kuionyesha ili muweze kuisikia. Mtangazaji mmoja alikuwa anamhoji Barack Obama, akamwambia kama ningelikuwa rais kama wewe ningepiga vita vitu viwili. Anasema talaka za ovyo na ushoga. Barack Obama akamjibu kwenye ile video akamwambia ndio maana wewe sio rais. Wakati mwingine nashawishika kwamba huenda sababu ya Trump kutokushika awamu nyingine ni kwa sababu alionekana kupingana nao tangu mwanzo. Kwa hiyo akasema huyu hawezi kusonga mbele. Sasa najua mpaka hapa unaweza kuuliza mchungaji, kanisa linatakiwa kufanya nini? Jambo la kwanza kabisa ndani ya makanisa yetu, nashukuru Mungu kwa sababu ninaongea na wachungaji, wazee wa makanisa wananisikiliza. Tuwafundishe waumini kutofautisha kati ya haki na batili, kwa sababu huko tunakoenda inaondolewa hiyo sera. Wanakuambia kila mmoja afanye kama anavyojisikia wapi. Kwa hiyo ina maana kama unafuata uhuru wa moyoni, sio uhuru wa neno, dunia itaingia kwenye machafuko makubwa. Hiki tunachokiona ni mwanzo wa utungu. Kuna mfumo wa uchumi ambao unatengenezwa hivi karibuni, utaanza kufanya kazi. Sikiliza kidogo kabla sijafunga. Mfumo wa kiuchumi ambao tulizoea huko zamani, mliosoma historia, kulikuwa na feudalism, communism. Tuko sawa sawa eh? Alafu tukaja mfumo sasa hivi ambao tunaendelea nao sasa hivi ni wa kibepari. Tuko sawa? Mwalimu Nyerere alijaribu kuingiza mfumo wa kijamaa, socialism, ukafeli. Kuna nchi mpaka sasa hivi zinafuata usocialist kidogo. Socialism inataka kwamba tugawane vitu, yani tutumie pamoja vijiji vya ujamaa, tuko sawa sawa eh?
Maduka ya nini? Ya ujamaa. Alafu kuna gari la kijiji, basi la kijiji. Au waliozaliwa juzi hawajui hicho kitu. Yaani ukitaka ujue kwamba hivi tunavijua au huvijui, na kuambia ujipime kwa urahisi tu. Jikague hapa hivi hapa. Ukijikagua hapa ukakuta kuna alama ya ile chanjo, we ujamaa hujui. Ina maana umezaliwa wakati ujamaa unaanza kufifia fifia hapa. Lakini baadhi maduka ya ushirika mliyaona. Sasa tukaletewa ubepari. Ubepari ukoje? Ubepari unasema mwenye nguvu ndiye anayetawala. Tuko sawa sawa? Hata hapa tulipo sasa hivi, upende usipende, mwenye kauli hapa Arusha ambaye anasikilizwa, hata kama sio mwanasiasa, ni mwenye pesa. Si ndio hivyo eh? Ubepari unakuambia hivi, ukiweza kuzivuta pesa zije kwako, vuta. Atakayekosa shauri. Ubepari umetesa wengi. Umetesa wengi kwa nini? Hata nyinyi ni mashahidi. Katika jiji hili hili la Arusha kuna mtu anatupa chakula. Kweli si kweli? Lakini jiji hili hili kuna mtu hana chakula hata cha siku mbili, siku moja hana. Juzi wakati napita, nilikuwa natembea hapa mjini, nilienda mahali kumsalimia rafiki yangu mmoja. Wakati tunarudi, kuna mtu alikuwa anavuka, wale wamama ambao wanauza vyakula, wanauzia watu walioko maofisini. Mnanielewa eh? Vipo kwenye vi container fulani. Akapitiwa na bodaboda. Bodaboda wote mama yao ni huyu. Walioko Dodoma, walioko Uganda, walioko wote. Sijui kama mnaona barabarani wanafanana wote. Kile chakula kikaanguka pale chini. Wakatengeneza foleni, tukawa tuko pale tunasubiria. Kilichonigusa nikaumia. Kuna ombaomba, mimi sijui vizuri hii mitaa, nyinyi mnaweza mkafahamu zaidi. Kuna ombaomba mmoja yuko barabarani hapo anatembea na magongo. Akawa anamsaidia yule mama kuokota vile vyombo. Nilijua ni Usamaria. Akala chakula kilichomwagika kwenye lami na samaki aliyemweka anakula. Huo ndio ubepari. Kama ulikuwa hujui ubepari, ndio ubepari wenyewe. Mnaonitazama, najua sasa hivi naangalia na watu wa nchi mbalimbali, na wengine mko hapa mtatembelea hizi nchi ninazowaambia. Nenda ukaangalie nchi kama Sweden, Norway, Denmark zenye element za kijamaa. Kuna mgawanyo wa mali, ijapokuwa nao wanaanza kunyemelewa na ubepari. Yaani maana yake ni nini? Hawataruhusu raia alale nje, serikali itamsaidia. Ubepari unasema kama unalala nje ni kwa ujinga wako wewe. Huo ndio ubepari. Sasa kwa vile ubepari umesababisha mpaka tumekuwa na wezi. Si mnasikia neno mafisadi? Ndio ubepari wenyewe huo. Kwa hiyo unaweza ukamiliki mali nyingi na watu wakavunja wakakuibia. Kuna mfumo unatengenezwa, unapikwa, utakuja hivi karibuni, ambao sio ubepari na wala sio ujamaa. Mfumo wenyewe ukoje? Unasema hivi, tunakuangalia mali zako una kiasi gani, tukiona una nyingi tunakunyang'anya kwa nguvu, tukamsaidia ambaye hana. Ndio unaokuja hivi karibuni. Na mnavyoona uchumi unaendelea kuwa mgumu hivi, ni ili watu wote waumie, wapate uchungu, waumie kweli kweli, alafu uhalifu uwe mara panyarodi, simesikia eh? Wataibuka na wengine wengine. Kuna binti yetu mmoja nitafanya mahojiano naye kwenye Mahubiri TV, mtamuona, anasoma chuo cha mpango Dodoma. Niliumia sana kupata habari yake, nilimuona tukaongea vizuri. Amekatwa mkono kwa sababu ya simu ya mkononi, na huenda simu yenyewe ni ya kitochi. Ananisimulia, anasema, mchungaji, nilikuwa barabarani nikashangaa pikipiki inakuja, bodaboda watu watatu wakamvamia. Anasema sijaelewa kinachoendelea, niko chini. Anawauliza, mnataka nini? Wakamwambia simu. Anasema kitambo niwaambie kama ni simu chukueni. Tayari akaanza kusikia kitu cha baridi kwenye mkono, kumbe ni damu inafanya nini? Na uone ubepari ulivyo mbaya, damu inamwagika watu. Kuna bodaboda nyingine ilifuata, ndiye akamhurumia ili amsaidie kijana wa watu.
Hajui afanye, anasimamisha magari, anafanya nini? Magari yanapita tu kwa sababu ya ubepari. Ubepari unasema usisimame kwa sababu huwezi kujua ni mtego. Tuko sawa sawa eh? Maana sera ya ubepari inasema nijiangalie mimi kwanza. Wakampita, wakampita. Anasema binti anavyonisimulia, baadaye kuna mama alikuja kumsaidia, ndiye akatoa mtandio, lakini wakati huo damu imemwagika mpaka amezimia. Kwa hiyo anapozinduka ndipo anasikia mama mmoja amejitolea mtandio wake ili afungwe, akapelekwa hospitali. Pelekwa hospitali, baadaye wakampeleka General Hospital Dodoma, nao wakaona haiwezekani, wakampeleka Muhimbili. Kufika Muhimbili wakajaribu kuunganisha kile kiganja, wakasema haiwezekani tena. Kwa hiyo akakatwa kiganja chake. Lakini jeshi la polisi Dodoma walifanya kazi nzuri ambayo yani wanapaswa kupongezwa. Waliposikia hiyo story kutoka kwa wanafunzi sio na kwa nani, wakaanza msako. Yule binti ananiambia wale watu wale wale wamekamatwa. Polisi wakawa wanawahoji, mnamfahamu? Huenda mlikuwa mnalipiza kisasi? Wakasema hapana. Kwa nini mlimfanyia hivyo? Wakasema ndiyo shughuli yetu. Yote haya nawaambia ili mjue mtawala halali atakayeleta amani ni Yesu Kristo. Utawala mwingine wowote tutaambiwa kwa midomo, lakini uhalisia sio. Biblia inasema wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu unawajia namna gani? Ghafla. Baada ya kuambia yote haya, usiwe na msongo, mkabidhi Yesu maisha yako. Baada ya kuona haya yote, mdomo wako utamke sifa, maana ukiamka salama sio ujanja wako. Unajua tumekosea, kuna saa tunajisifia sana, lakini nikwambie, hata kama una mbwa na una mageti, wakiamua kuingia wanafanya nini? Na unaita jirani anasikilizia kwenye dirisha. Kuna ambao walivamiwa kwenye nyumba, jamaa wakaenda kwa majirani wote, kikosi kimepangwa, kila jambazi yupo kwenye mlango. Ukijaribu kufungua anakuambia inakuhusu. Unasikia tu mtu anaongea kwenye mlango wako, inakuhusu. Unarudi kulala. Mungu atusaidie sana. Amerika ya Kusini, kabla ya kuomba niwaambie, Amerika ya Kusini kuna mchungaji alivamiwa, alikuwa yuko live kwenye Facebook wa kanisa letu, wanaendesha ibada live wakati wa corona, watu wako majumbani mwao, na hawa waliomteka nyara mchungaji bila kujali kwamba kamera inafanya nini, inawaona, walifika wakamteka nyara wakapeleka, wakaja kudai malipo baadaye, walimwachia na familia yake. Usalama wetu ni kwa Yesu pekee. Naomba usimame sasa. Tunapokwenda kuomba sasa, kwa kuwa tumeyasikia yote haya, nataka nikuache na andiko hili likupe nguvu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza fungu la 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza fungu la 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Sisi tunalindwa na nguvu za nani? Hatutegemei nguvu za wanadamu. Yesu anakuja. Ni wakati wa kutoa maisha yako kwa Yesu. Inawezekana uko hapa lakini hujatoa maisha yako kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sisemi kwamba wewe sio muumini wa kanisa. Hapa siongelei muumini wa kanisa, usije ukachanganya. Siongelei ushirika wako kwenye kanisa lako, sicho ninachoongea. Naongea kuyatoa maisha yako kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate ulinzi, nanyi mnalindwa. Ikiwa uko hapa na hujampokea Yesu Kristo, na kusihi utembee uje hapa mbele. Nina ombi maalum kwa ajili yako. Nasema leo nahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hata kama uliandikwa jina lako kwenye ushirika wa kanisa lako, lakini hujawahi kujitoa rasmi hivi ili umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tembea uje hapa mbele. Nina ombi rasmi kwa ajili yako ili andiko hili la kwamba mnalindwa liwe lako. Yote na tole a Yesu, moyo wangu ni wake, ninavutwa na upendo kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Tembea zaidi ya hapo, tembea. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Inawezekana uko hapa ni mgonjwa, unahitaji uponyaji, nawe tembea uje hapa mbele. Itakuwa na maombi kwa ajili ya uponyaji pia. Tembea uje hapa mbele. Tembea, tembea. Yote namtolea Yesu, nifanzeni we wako, ninavutwa na upendo kwako Yesu, nipoke yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Rudia chorus, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Inawezekana katika maisha yako dunia imekupa msongo, changamoto zimekuwa ni nyingi, na inawezekana unajisikia kuchoka na kukata tamaa. Leo Roho Mtakatifu akusaidie kufufua nguvu mpya ya ujasiri. Kama Eliya alivyokuwa amechoka, akaambiwa kula chakula hiki maana safari bado ni ndefu. Na mimi nawaambia usichoke, pata nguvu mpya. Iko vita mbele, tunapaswa kupigana. Hatupaswi kuchoka sasa. Tupate nguvu mpya ya mapambano. Nami nikwambie hili tena, watakao ngojea Bwana watapata nguvu mpya kama tai, hawatachoka. Wakati dunia ikiwa na msongo na yanayotokea, kwetu sisi tunaongeza nguvu ya mbio, maana hapa sisi sio wenyeji, tunaelekea mahala fulani. Utawala wake utakaposimama ndio utawala wa haki pekee, utawala ambao hatutakuwa tena na hofu, Utawala ambao uchumi wake hautegemei fedha, unamtegemea mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Yote kwa Yesu. Mpe Yesu moyo wako. Mwachilie kila kitu atawale yeye. Yesu na tu. Rudia, upendo wako ushinda. Upendo wako ushinda, Yesu na toa. Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, utawala wako ndio utawala halali. Duniani kuna dhuluma, duniani kuna dhiki, lakini umesema jipeni moyo, maana mimi niliushinda ulimwengu. Nami nakusihi, ikiwa kuna mtoto wako ambaye amekata tamaa alipokuwa anaona matukio haya, msikizishe sauti yako tena ikisema, myaonapo hayo shangilieni, mkaviinue vichwa vyenu juu, maana ukombozi wenu ukaribu. Waambie watoto wako katika mioyo yao sasa ya kwamba hujawaacha. Waambie katika mioyo yao sasa ya kwamba hakuna kimbilio kwa mtu isipokuwa kwako. Wafundishe ya kwamba hakuna kiongozi aletaye faraja isipokuwa Roho Mtakatifu. Na wanapojua hili, waje kwako, wasiende kwingine. Na yule ambaye alikuwa katika imani lakini akarudi nyuma, na anapofikiria kurudi anaogopa, mkumbushe maneno yako, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna mwingine ambaye shetani anamsemesha sasa, anamwambia una dhambi nyingi, Yesu hawezi kupokea. Msikizishe maneno yako unaposema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kuliko theluji. Watangazie kwamba bado mlango uko wazi kwa wenye dhambi. Wanapotubu waandike tena majina yao kwenye kitabu cha uzima. Nami nakusihi wewe uliye mponyaji ukawapatie uponyaji jioni ya leo. Anayehangaika na magonjwa mguse kwa mkono wako wa neema, akapokee kufunguliwa kwake, ili baada ya semina hizi akiri ya kwamba kweli nimefundishwa, lakini pia nimekutana na Bwana katika afya yangu. Wako wengine uponyaji wao uko hospitali. Watakapofika huko, madaktari wasaidie wakaone, ili wajue suluhisho liko wapi. Na wanapopona wasimsifu daktari, wakuinue wewe, maana wewe ndiye mtendaji mkuu. Jioni ya leo wanaporudi majumbani kwao, wapatie neema ya safari, wapatie malaika wa ulinzi, wafike salama, na kesho utulete tena tuyasikie maneno yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.